Baga Mtemi, mtoto wa Uswahilini kindakindaki, msela mwenyewe.
Mtoto wa mama ntilie wali kula wema koko tuachie.
Uhali
Mtoto wa mama ntilie wali kula wema koko tuachie.
onye makoko ni ya kwenu.
Wafu wali wako wewe.
Hivi Baga, unapataga shida yoyote kwa watoto wa kike the way unavyoact kwenye movie, usela, uhuni na vitu kama hivyo kwenye maisha ya kawaida?
Sana zinapata.
Kivipi?
Sasa wanipendi waona da huyu jamaa namba. So unajua kama nitawatolea namba. Lakini kumbe da siona kama hivi mwanangu mstaarabu maskini ya Mungu mtoto watu. Handsome boy kidogo. Nao handsome 2300 400 nao. Nao.
Kuna wengine wanauliza uwesa muono utolea wapi?
Na mwanya wao uone handsome mpaka anakuaje. Yaani tu basi tu kwa sababu kukalili tu kwa watu. Unajua hizi kazi kama kazi zingine, kama mchezaji mpira, mwanasiasa na watu wengine wote. Kwa hiyo sisi wana michezo inabidi unacheza kutokana na nafasi yako au script unataka ufanyaje. Yeah.
Na mtaani labda watu wanakuchukuliaje? Kwa sababu unaweza jua jinsi ambavyo karakta yako ulivyoivaa, kuna muda unapita sehemu hivi linaweza likatokea tukio kwa usishwa kwa namna moja ama nyingine.
Oh, mtaani wanavyonichukulia wananichukulia hivyo hivyo. Yaani unajua sisi wabongo elimu kidogo inakuwa sometimes inakuwa ndogo. Yaani mtu unachocheza mchezo unaona wewe mchawi, ukicheza wewe mkabaji unaonekana mkabaji. Kwa hiyo sema naishi nao kibingwa, ila sasa uzuri kinachonisaidia usmart. Yaani ukisikia skendo zangu mimi na za jinsi kuja kukutana hivyo unaona kitu tofauti. Yaani kwa hiyo ukija kukutana na mimi kama hivi umeniona hivi unaweza kusema huyu. Wengine hawaamini. Unajua kuna mama mmoja hivi alisema huyu sio Baga.
Kakataa kabisa.
Na mimi nishakupata demu, mimi nawapa hiyo siri. Nishakupata demu. Udemu alinitokeaga kwa anafanya kazi mazingira yake kwa wapi huko China. Sawa. Yule demu baada ya kudate naye, demu naona upendo kapungua, akamwambia, alimwambia mtu ambaye siwezi kumtaja jina kwa sababu maarufu. Alimwambia yani ni maarufu ndugu yake na Nasibu. Akamwambia Baga mimi da mimi simtaki tena. Akamwambia kwa nini? Baga kwani umefanya nini? Akamwambia mimi sijafanya kitu chochote. Yule demu akasikia kwamba tutakuja nakuja kuhadisia, akamwambia mimi Baga sio Baga yule unamtaka. Kwa hiyo anataka yule Baga yule nginja nginja, wewe vunka wewe. Wewe chupi kilemba tako dera wewe songesho wewe vipi, anataka zile. Sasa mimi sometimes nikiwa ghetto tu ana vipi mchumba sasa fresh fresh. Yaani zile upole akaona sio Baga huyo. Sasa mama bwana kama wapo wengi sasa. Anamwambia wewe amini wallahi naambia sio kama naambia sio ndombolo hizi. Haki ya Mungu na haki ya Mungu na hadisia kitu.
True story. Kumbe kuna pisi ambazo zinazimia sana mwanaume wa aina hiyo.
China mzee.
Yani kuna mademu wanapenda ile nginja nginja, si unajua?
Yaani hiyo China ulikuwa umemaanisha nje ya nchi au China ya wapi?
Katoka China nje ya nchi, alikuwa anafanya kazi dukani. Yaani wana akaja si sio hadisia, mimi unajua mimi ni mkweli sana.
Amini mwanangu, mimi nakujua Baga, hizi sio ndombolo.
Utatoka China huko kanisaka, kumbe kashanitumia DM, mimi si mshamba. DM na kwa zingine sijui kuzipekua. Kwa hiyo alipokuja kukutana na bana, ngoja nimtaje Halima Kimwana alimfuata. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile mwisho siku ikawa hivyo. Kwa hiyo unajua zeshen naona hapa mbona kama zeshen, kumbe mimi naona motion. So unajua? Kwa hiyo mazingira yetu tunaofanya sometimes vitu kama hivyo yani. Na story nyingi tu katika na changamoto tunazipata kutokana na karakta yangu. Mimi na mdogo wangu unajua, mdogo wangu alisulumiwa coach. Mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa kike. Wakati mimi kaka zaidi ya miezi mitatu baada ya kupata mimi habari naweza kumtafuta mwenye coach yule fundi. Wewe vipi mbona coach? Ah wewe vipi, ananijibu ovyo. Ah coach la dogo vipi? Kwani wewe vipi babu? Sio moja mbili tatu. Wewe tuacha habari zako, si unajua ziara na chamba. Sasa siku sasa yule jamaa akamwambia bwana unachata nani? Ah, si ana kaka yake, si kaka yake, unajua kaka yake nani? Atajua mwenyewe. Akamwambia kaka yake Baga. Yule fundi Baga, Baga yule mwigizaji. Oya message zikaja, kaka nirudisha basi hela na faida, kaka sio ni nani. Yaani si ukaona mimi, yani of course na mwenyewe ni kwa kidogo roho ya kibinadamu ilishaisha kwa sababu niona kama analeta dharau, si unajua? Sababu mtoto wa kike alafu kama unamletea mazoea.
Kwenye maisha yako ya kawaida ushawahi kuishi hivyo, yani the way watu wanavyokuchukulia kwenye uigizaji ukaishi kawaida hivyo?
Ah, mimi mpole sana mzakazi. Yaani mimi mamangu mlokole, unajua?
Kwa yani na najiuliza sasa hii style yako ya wewe, kwa sababu mtu anavyokuona unaigiza anakuona kama ndo maisha yako, yani kama ndo original yako.
Ila katika utundu wa utoto tushafanyaga.
Ulipataje hii?
Hata mwenyewe ushafanya wewe mwenyewe una natural wewe ulikuwa mtundu, lakini huwezi kuwa mtundu kama matukio unafanya kwenye movie. Uongo, sio bwana, kuna serikali. Fanya hivyo Mama Samia kama hajakupeleka kule miaka 50 ukazeekee kule. Kwa hiyo lakini katika maisha ya kawaida mimi ni mpole sana kwa sababu mimi mcha Mungu. Mwenyezi Mungu ananisikia hii kwenye hili jengo hili. Siwezi kulala bila kusali, siwezi kula bila kusali, hata kusex pia siwezi kusex bila kusali.
Usiniambie.
Hapo ametupiga hapo.
Serious haki ya Mungu na mimi hata nikitaka kusex kama napata mwanamke wa Mungu naomba jambo nalofanya kama baya basi nisamehe, kama la heri mwanamke ya heri, jambo la shari liondoke basi ndo mwanamke naambia bana mama Angageukia kibla.
Sasa
Au mchinje.
Ngamia tumchinje.
Najiuliza unasali vipi na ikiwa au unakuwa una sex nao, ni wapo wanawake zako ambao unakuwa ni wake zako au wanakuwa wapo nje ya ndoa?
Mimi sichagui.
Kwa sababu Mungu haruhusu kuzini.
Yeah. Mimi sina mpenzi wa permanent. Alafu mimi sichagui, sibagui, anayonitimizia simjui.
Wewe wote fresh.
Mi pambe, gurudumu pambe, sijui mkokoteni pambe, lori pambe. Lakini mi type yangu napenda mwanamke mwembamba mwembamba hivi. Yaani English figure hivi, mwanamke mmoja very thank you. Unajua mimi napenda hivyo. Lakini sasa nishakuwa na mahusiano. Sasa unajua mahusiano sometimes unaweza ukawa na mahusiano alafu hujui yanahusiana nini. Unajua unakuwa kuna sometimes una mahusiano, katika mahusiano inaleta mahusiano ya stress. Unakuwa na mahusiano, lengo katika mahusiano ya kutoa stress, lakini unakuwa na mahusiano, ndani ya mahusiano yanakuletea mahusiano ya stress. Unahusiana tena, unaachana mahusiano ulikuwa nayo, unaenda kwenye stress. Kwa hivyo vitu mimi navihofia sana, kwa sababu mimi unaona mimi wanajua rafiki zangu kama kina Lukeya, kina Bangara, wanajua mimi nikishakuwa na stress sifanyi kitu kingine chochote nilivyo. Yaani nakaa ndani na nakonda, wala nikiwa na stress hata mimi kuna kama kipindi kile cha corona kile. Nilikuwa sijaumwa corona, lakini zile stress watu wanavyoumwa zile stress mimi nilikonda kana naumwa mimi. Kwa hiyo mimi ni muoga, yani afu hata mahusiano yangu ya nyuma nilivyoachana na Odemu. Oya nilikonda wanangu, yani kama bichwa limekuwa. Mimi ujue mimi bichwa langu kama fuvu. Sasa mimi na kichwa tasura ya baba. Unajua yani
Sasa sababu ilikuwa ni nini kuachana naye?
mapenzi unajua yani mtu kumuhisi vibaya, maneno ya chonganisha. Hivi unajua mimi kwenye mahusiano yangu yaliyopita, sitaki kutaja jina. Tuligombana na mpenzi wangu, akaamini huyo sio mpenzi wangu. Yani tuliachana kwa sababu ni sehemu tulohama sisi. Mimi na demu wangu tukahamia sehemu nyingine, wakahamia mademu. Tena mimi bana, mimi na stories za kuna demu katoka India. Yule demu hivyo hivyo mazengo wewe.
Baba una pisi za kutoka nje ya nchi.
Katoka India yule demu kaja pale kapanga pale. Sasa aliposikia yule demu kumbe alishachatigi mimi Insta. Sio? Kwa hiyo akaja pale, hii chumba alikuwa anakaa nani? Nikamwambia hapa kwa anakaa Baga na mpenzi wake. Baga, mimi Baga shakuwa demu bwana wangu. Wewe amini sijawahi kuonana naye. Mimi nakamwambia sijawahi kuonana naye.
Akatoka India.
Katoka India akaja kapanga Mwananyamala. Alipofikia akasema nitafutiwe chumba, akachukua chumba ambacho nilichokaa mimi. Yule demu kanua KST chake. Na sababu ameshakuwa boy wangu sio nini na nini. Yale maneno akaja kumfikia demu wangu.
Mwamba fai yani.
Tena mademu wangu sitaji tite jina Lulu. Unaelewa? Akaja kumfikia yale maneno, toka zake Tanga alienda Tanga, bwana Baga wewe tumenuniana. Unajua eka eka tunanuniana afu ile hatupatani mpaka kesi imefika kwa wazazi wetu, unajua. Nikamwambia unaamini vipi kama mimi sio demu wangu, yule demu kienda kwao namkosa. Akasema usiende kwao, unaenda kumpanga, twende wote, mimi twende. Tena twende tukamchamba, mimi twende. Wewe amini nimemchamba demu. Mamangu nakamwambia wewe umetembea.
Hapo kuna Luludiva sasa.
Bwana wewe umetembea na mimi. Mwambie, mwambie, mimi mwambie unajua mume wangu. Yaani zile kuchamba, yani mradi nimlizishe demu wangu. Tulimchamba kwa kweli kweli, lakini akakimbia akajifungia ndani. Kwa unaona mapenzi yalivyo. Mapenzi unatakiwa ufanye kile unachoweza mpenzi wako alizike.
Baga, story moja ambayo naisikia, wewe ni mtu ambaye ulikuwa na mahusiano na Luludiva na mahusiano yenu yalidumu tu, na sababu ambayo mmeachana ni wewe kuto kumhudumia, ulishindwa kumhudumia. Hii ina ukweli wowote?
Hapana. Hapana. Hapana.
Tuweke wazi kwanza. Watu jua wanaonaga tu hiyo mnaisemaga juu juu. Luludiva na kama naikataa fulani, wewe ndo unaikuwa unaiongeaga, yani mnaiongeaga juu juu. Hem, tueleweshe ilikuwaje mahusiano yako wewe na Luludiva?
Yule unajua mahusiano tu, lakini hizo vitu sio vya kuongelea sasa hivi kwa sababu yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu, sio bwana. Kwa vitu tunapiga tu story kama story. Unajua sio vyema kumuongelea mtu ambaye yeye yani licha tu kuongelea, kwa sababu mimi yule pale binti yangu, yule kigoli wangu yule, unajua mimi namjua in and out, sio? Isipokuwa huwezi kumuongelea kwa sababu huwezi kujua mahusiano yake yapoje. Unaweza kaongea hapa kwenye media afu kumbe unamharibia ugari wake. Inakuwa sio kitu kizuri, au sio bwana? To me respect na mheshimu just like sisters, au sio bwana? Maisha mengine yaendelea, anachokifanya mimi nakipenda, anafanya tasnia kama anaofanya mimi, press up. Yaani hata akisema mimi anifahamu, brace pia, si unajua? Kwa sababu mimi sio yeye ndo ananipa ugali, au sio?
Kwa sababu nakumbuka kwenye msiba mamake ulikuwepo na hata pia majirani zako, kuna moja interview niliona walisema kabisa Luludiva alikuwa anakuja hapa. Sasa watu wakiangalia Luludiva ni kama mtu ambaye hataki sana kuiweka au kukubali au kuiweka wazi. Ndio hapo nakuwa najiuliza sababu ni nini, mligombana
Yaani unahisi kwa nini yale Luludiva anashindwa kusema kwamba mimi tayari nishawahi kuwa na Baga?
kwa sababu ni mambo yashapita.
Ni yani anashindwa kusema.
Alisema wapi? Alisema hivi, unanyi wagombanisha, alisema wapi bana?
Anashindwa kusema yani.
Anashindwa kwa sababu tayari Na mahusiano yake mapya, ndio maana nasema hata hapa sisi tusimzungumzie kwa sababu yeye tayari amesha move on, sio? Ana maisha yake mengine. Au maisha, unajua hutakiwi kukumbuka vitu vya back. Unajua bwana, yaani unatakiwa ufanye tu maisha mengine wewe straight kule, sio? Kwa hiyo yupo sawa, mimi naona yupo sawa, lakini kwa sababu mapenzi pia sio matangazo, unajua? Yaani napenda kusema mimi nimedate na watu wangapi na kupo sio kweli nitawataja watu wangapi, kwa sababu yeye anaendelea na maisha yake na maisha yake anaendelea maisha yake. Au sio? Basi demu mzuri, bonge la bebe linafanya tasnia industry, wanaonana na watu wengi. Ni msichana tu mstaarabu, Mnyamwezi. Kwa hiyo hao, afu mimi unaona mimi kwanza mimi nilivyo, mimi mshamba uje mtu wa Morogoro, mshamba bonge mshamba. Afu mimi siwezi kufanana naye yule pale. Yule pale yupo kama Alicia Keys, kama sio anakuja anakataa, anakuja kama nani.
Lakini mtoto wa Kitanga tu yule. Usiogope sana.
Pale yule.
Mpare yule.
Yule mpale.
Okay.
Kwa hiyo mimi ya mama yake mtanga.
Mamake ndo mtamu.
Kwa mimi don't interfere, unajua. Kwa maisha yake tukiwa tunazungumzia kwenye media na kwa vitu vingine kama tunamkosea, kwa sababu kama nilivyowaambia ana mahusiano yake. Tuongelee vitu vyetu.
X na andazi unachagua nini Baga? X na andazi, wewe unachagua kitu gani au X na bia?
Inategemea kama ex mwenyewe yupo poa, mimi nakulaga na andazi nakulaga.
Mfano Luludiva.
Kwa nini Luludiva bwana, tondoeni hizo habari bwana.
Tumesema X inategemeana, ndio tumemweka sasa ndani.
Ah, hiyo mimi najua hiyo si nyimbo, hiyo nyimbo kaimba yeye, sio mimi ndo ex na andazi nimesema yeye kwa mtazamo wangu mimi.
Wewe unachagua nini? Wewe unachagua nini?
Ninategemea na mimi kipindi hiyo. Unajua wanasemaje? Kichwa cha juu kikichachamaa, cha chini hakiwezi kufanya kazi. Na kichwa cha chini kikichachamaa, cha juu hakiwezi kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Kwa hiyo inategemea hilo andazi limekuja mimi na njaa. Kama na njaa nitakula andazi. Lakini sasa kama hilo andazi limekuja limechachamaa, mjomba Abdalla jicho moja kachamaa, mimi nachukua nakula ex. Usi
Hivi ni issue gani ambazo za kimtaani, yani issue za kisela hizi? Zipi zinakukata sana unaona kabisa kabisa masela hawa wanazingua?
Tabia gani za
Tabia gani za kiuni?
au ni mimi sipendi mtu kuona muuni anamwibia mtu, unajua? Yaani mida, yani mio. Yaani muuni kumwibia mtu, yule sio muuni, yule rofa, unajua? Kwa sababu ujue muuni, kwa sababu unajua maana muuni ujue ni natural. Yaani ni mtu ambaye maisha yake sio mtu wa kujiproud, yani sio mtu wa kuongelea mambo vitu alivyokuwa navyo. So, unajua eneo kwenda kuchukua maneno kwenda kupeleka kule, lakini muuni sio kwenda, yani mtu anasema bwana kuna muuni kaniibia hapa, yule sio muuni. Huyo ni msela tu fulani mavi, unajua. Muuni natural anakupa. Kwanza muuni unajua kwa mfano unaona kama nikutajie mfano mdogo Rick Ross muuni yule pale. Yule G kabisa OG, unajua vizuri ana hela zake. Ushaona yani anaweza kufanya kitu chochote anachojisikia, lakini sasa yeye ni muuni. Na ndio maana tunaona wewe pisi ya muuni, watu wanajisifia pisi ya muuni, unajua muuni anakuwa na mambo mengi. Lakini yule anaukaba sio muuni, lakini sasa watu wanasema muuni fulani ndo kaiba, lakini sasa mimi ndio hiyo kitu sipendi. Kama yeye kweli ni muuni kwenda kumwibia mtu, hicho ndio kitu ambacho vitu vingine vyote tunaona poa tu.
Kwa uhuni sio kuiba kule.
Muuni sio kuiba. Yaani muuni ni sio ni kwa disi, muuni ni mtu ambaye aliyojitenga maisha yake fulani hivi. Kwanza muuni hana makundi. Sawa? Alafu muuni hana useme ndo rafiki yangu, kila mtu yeye rafiki yake. Naelewa vizuri. Alafu pisi yake inakuwaga ukimpeleka tena unaombea, kwa sababu muuni pisi yake anayepeleka kiuni anaipa, sio unanielewa vizuri. Yaani ipo hivyo. Sema tu kwa sababu sisi sio watu wa media sana hizi, mtu hawezi kuhadisia kitu kaniamini, lakini trust me nilichokuambia hicho ndio kipo hivyo hivyo yani. Yeah.
Kuna hawa jamaa wanajitaga mimi 26 26 number, sijui nini na nini, niambii kitu yani. Hawa jamaa unawachukuliaje yani sometime visu viunoni nini, ugomvi wa hapa na pale. Wale pia tuweke kwenye category ya uhuni au ni masela tu?
Sasa hiyo hapo, hiyo ni culture ambayo ya South Africa, sio yetu hiyo.
Hiyo South Africa.
Hiyo South Africa ndo culture yao, yani 26 number hiyo unasoma sio nasebenza. Hiyo hizo ishara sijui hivi, sijui sharp, sio.
So Mtanzania, let's say kijana wa Kitanzania anapokuwa anaishi kwenye milio au culture hizo, anakuwa wewe unakuwa unamchukuliaje?
Mimi namchukulia mshamba tu.
Mfano hata Nyando kwenye nyimbo zake nyingi sana 26 Life, unajua Emba Boshen, vitu kama hivyo.
Wakuja.
Sasa yule pale mdogo wangu ule Nyando kashakaa South almost miaka mingi, kashafanya fanya sana, anaenda kuchukua biashara zake za nguo anakuja anauza huko, sio? Kwa hiyo anajua tu kwamba anajua wao 26 ni watu aina gani, wana kacha gani. Unajua sio mbaya kuchukua kacha, unaona wengine wanachukua kacha ya mzungu kuileta hapa. Means anavaa katu K, sio za wazungu zile, unajua zile. Lakini 26 za ya Nyandu ndio sasa hata duka lake aliandika kazungumzia kwamba inasebenza, yani anasebenza hapa na South Africa kote kule na nini. Lakini kuna wengine sasa 26 sio kupiga visu, unajua 26 wanasafisha kwa visu, unajua mashamba.
Kama wewe 26 kweli na sebenza sebenza, fanya biashara. Chukua nguo South peleka kule, au chukua kacha huku peleka kule unyama, si unajua?
Unamshauri nini yule kijana ambaye anakuwa anaiga utamaduni alafu anakuwa hauelewi? Mfano kama hivyo vijana wanasema 26, lakini huenda hata maana zao hawajui, labda culture yenyewe hawajui kama imetokea South Africa.
Mimi nawaita washamba, afu ndo mwisho wa siku wanapakatwa, si unajua? Unajua usizungumzie kitu kijui. Ndio maana mlisema kuhusu Nyandu, nasema Nyandu ni Mnyamwezi mpiganaji, mimi namjua mwanangu wa mtaa, si unajua? Mpiganaji kashakaa sana nao watu wa South Africa, wao wanajua anachoongea anamaanisha nini. Ushamsikia Nyandu anamshikisha kampiga mtu kisu au kafanyaje? Yeye anapambana na maisha yake. Kwa hiyo huenda kaa ile 26 yake akaichukua kuhusu, ndio maana sema inasebenza kote kote kwa sababu ya biashara anazozifanya.
La kumalizia la mwisho, nataka unipe maana ya wewe kutoboa sikio moja mara mbili. Inamaanisha nini?
Just like Makonde au Masai, kacha tu kama kacha nyingine. Na ndio maana sijatoboa huku. Toboa huku. Yaani unajua asili ya kutoboa sio kama watu wanasema sio tamaduni zetu, kwa sababu kusema hivyo Makonde sana toboa. Tena toboa mpaka pua, sio? Kwa hiyo hii tu ni kacha kama kacha nyingine, kwa sababu kutoboa sio useme dhambi au useme, ukiniambia leo nionyeshe kitabu kimesema kutoboa mwanamume dhambi, sijui kwa sababu ni Bible sijui au Qur'an sijui.
Turudi kwa kiusela zaidi, yani kwa kiuniuni, yani unakuta wauni wengine wanatoboa mara mbili nini, wanakuwa na maana zao.
Mimi tu nimetoboa kutokana na mimi character, unajua mimi character nyingi sana nafanyaga za street boy, sio? Kwa hiyo nilikuwaga naikaga zile smaku.
Pilet.
Pia zile smaku, lakini kuna mtu alinishauri, mtu mzima, oya, afu kweli nikitoa ile smaku ile inavimba, sikio linako linakovimba.
Kuna alama fulani.
Inavimba kabisa mpaka linatoka kidonda, akaniambia hii itakuletea kansa sikio. Kama mtu mzima ananiambia kama unataka kutoboa toboa, sio dhambi. Kwa hiyo kutokana na karakta yangu nikivaa, si bwana baga unatakiwa mtu producer akamwambia anatakiwa uvae hereni sio nini, unavaa madude anajitungika. So wewe smaku mbili mbili zinaning'inia, kwa hiyo navimba sikio. Kwa na kutoboa sio kesi. Kwa hiyo kutokana na karakta yangu nafanya tu hivyo. Sometimes kama sehemu haitakiwi natoa tu hizi.
Baga. Swali la kizushi, unajisikiaje watu wanapokuwa wanakufananisha muonekano wako na Harmonize? Konde Boy.
Wao ndo wanamfananisha na mimi, sema tu kwa sababu yeye ana promotion kubwa. Mimi nipo kabla yake yeye, mdogo wangu. Na pia sio mbaya kwa sababu ni msanii mzuri, wewe mwenyewe umpendi.
Namkubali.
Lakini mimi sijafanana naye. Unajua isipokuwa tu labda huenda wanasema labda vimo sio na nini. Unajua Harmonize ni mpana, anafanya mazoezi, mnyama body kubwa unajua. Hata kisura sidhani kama tumefanana. Sasa mimi mtoto wa mama ntilie unanifananisha na mtajiri. Harmonize tajiri mzee. Unaelewa? Unaona katakata. Sasa mzee hii sura kopo hii.
Mtoto wa Kiruguru na mtoto wa Mtwara
Wapi na wapi? Yule Nsamboi bwana ana hela bwana, huwezi kunifananisha naye.
Kuna clip moja ambayo Harmonize aliposti. Watu wengi sana wakazania kama Harmonize ndo ameigiza ile clip ambayo ulikuwa ni wewe mamako anakusema vibaya sana. Ulivyoona Harmonize amekuposti pale, kitu gani ambacho kilijia kichwani mwako first?
Peace kali. Hizo vitu napata sana sana. Mimi nishafananishwa na Ozure, nishafananishwa na Kiuchifu, nishafananishwa na huenda tu kwa sababu kutokana mimi nabadilika badilika kwenye mavazi ya kawaida, sio? Labda nikivaa hivyo ambao kama Ozu, nikivaa hivi kama Harmonize, nikivaa hivi kama hivyo Kiuchifu. Mimi nishafananishwa zamani kama Diamond. Diamond analifahamu hilo swala.
Diamond mwenyewe.
Analijua hilo, analijua, analisha kuniambiaga zamani, da mwanangu zamani kwa nitwaga baga mimi. Wallahi na hapa unajua nilikuwa kwa Chidi Mapenzi. Hata mkimuuliza siku Chidi Mapenzi atakwambia.
Ndio Chidi Mapenzi alikuwa na duka lake pale.
Kwa hiyo vitu vipo tu ambavyo mtu anakufananisha kutokana na ulka. Mimi kwenye tasnia si nipo muda.
kabisa, kongwe
Unaelewa vizuri. Kwa sababu naona unanifananisha. Unaenda wapi tajiri? Sawa. Kwa hiyo kikubwa yani ndio maana mimi nipo naendelea kuwepo na maisha mengine yataendelea kuwepo. Sijai kugombana na mtu, sijai kumdharau mtu. Pia napenda watu wanaokuja wanaigiza. Mfano wanafananishwa na mimi, pia naona kitu kimoja kizuri. Pia na mimi kufanana na Harmonize sio kitu kibaya, kizuri, kwa sababu unafananishwa na mtu ambaye anapigania maisha yake na maisha anavusha sanaa yetu kwenda mbele. Kwa mfano kama Single Boy nafanya vizuri, sio? Kwa hiyo pia naona ni kitu kizuri. Hamna, mimi naona hamna kitu kibaya kufananisha na mtu ambaye pia anafanya vizuri.
bwana, kunjani bwana, shakshuta mwanangu.
Sharp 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 sharp.
Sharp sharp.
Yeah. Mbona